Anasema mwanasaikolojia wetu tunaye, tunatamba naye, Madam Rukia kutoka pande za Kange anasema anakupenda mno. Anakupenda kupita maelezo. Tunaona sasa kwamba watu wamekuwa hawapatani katika mambo madogo madogo yanayosababisha labda vikwazo, wakati mwingine kuto kusolve vitu vidogo vidogo ama kulimbikiza mambo madogo madogo kunaleta madhara wakati mwingine hata yanakuja kutokea mambo makubwa ya kusaidiana, watu hawasaidiani. Nini kifanyike, madam?
Mimi nadhani mtu akikukosea ni bora umwambie. Lakini katika kumwambia usimwambie kana kwamba ni haki yako useme. Maana yake umenikasirisha hivi sasa.
Unamwambiaje?
Naweza nikakuacha kipindi kile nisiongee kwa sababu saa ile nikiongea sauti yangu itatoka kali. Naweza nikakupa wakati kwamba ngoja nipoe mpaka Alhamisi nitamwambia. Alhamisi ikifika unamwambia. Bwana Hati, vipi hali? Salama, unaendeleaje? Umeimarika? Nimeimarika. Haya. Wakumbuka Jumatano bana pale nilijisikia vibaya ulivyonitendea kitu fulani. Kama itakupendeza natamani usirudie tena basi. Hapo uhitaji msamaha wala uhitaji maelezo. Kwa ajua kwamba akikutendea kile kitakuumiza. Sio wewe umwambie wewe bwana Hatibu umenikera sana. Explain kitendo. Yaani wewe shajiisha kitendo, usishajiishe mtu. Yaani sababu wewe umeniudhi, kitu fulani ulichonifanyia kimeniudhi mimi.
Ndiyo.
Usiseme yeye alichokufanyia kimekukera. Wewe umemkera. Umenikera sana na tabia yako mbaya. Kuna tabia fulani umeionyesha siku fulani haikunipendeza. Kama itakufurahisha naomba usirudie tena. Basi imeisha.
Imeisha.
Sasa katika kumwambia mtu makosa yake, ukimwambia kwa staili hii, hata kama mtu ni jabari atakusikiliza. Sio tu bana, tumekutana na watu tulikuwa majabari lakini watu wakawa wema. Mfano kama sisi wana saikolojia, unafikiri watu tunakutana nao wako sawa? Wewe mfano ukishika simu yangu ya kazi, sijui hata kama utakuja kazini. Mtu anaamka asubuhi saa 12, Mtu anaamka asubuhi saa 12 anakutumia message. Naomba uongee na mimi najisikia kujiua. Naomba uongee na mimi najisikia kufa hivi sasa.
Ongea na mimi.
Mwingine anakutumia message, naomba unisikilize natamani kuwa kichaa.
Ujue amemfika hapa.
Mathalan au mathalan anakumanipulate. Anataka kuku blackmail. Akufanye umuhurumie au labda uondoshe baadhi ya vikwazo. Unajua kuna watu wale, kama hunitaki mimi nitakufa. Kama hunitaki niko radhi nife kwa ajili yako, nitakulewa madawa. It's a very bad form of manipulation. Yani ni wanaita dark psychology. Like si wewe tu una matatizo katika hii dunia.
Na madamu hivi ile inakuwaje kwamba sawa, inawezekana aliyekukosea unampenda kweli, unaona? Au mtu ambaye anayekufanyia unyanyasaji ni mtu ambaye unampenda, na unafikia hatua ya wewe kujidhuru. Hii inakuwa ni sababu kwamba wewe sasa ndio suluhisho.
Yani hapo tuache. Wewe Mungu akustiri.
Amin.
Wewe umeudhiwa na mtu mathalan. Unavyonitumia mimi message kwamba wataka kujiua. Na mimi nami nimekudhuru. Kwa nini usiongee na mimi kama mwanadamu basi?
Ndio hapo.
Sawa? Hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili ni huu. Mtu kakudhuru, wataka kujitoa uhai. Utabadili nini ukijitoa uhai? Kwamba wewe utageuka sasa hivi uwe hero, sio victim tena?
Hapana.
Na wewe kama mtu uko hai, wamuona kila siku, hajadhani wala haoni haya kukudhuru. Ukiwa umekufa hupo hapa duniani ndo ataona haya. Mimi naamini ukiwa hai ndo mtu anatakiwa kuprove umuhimu wako. Kwa sababu ukiwa hai utaniona. Lazima tutaonana mimi na wewe. Nikiwa nimekufa hata mwanzo ni utalia pale nimekufa, kisha ukishatoka makaburini huna habari na mimi. Kwa mimi kufa sio adhabu kwako, ni adhabu kwangu. Yaani mimi natakiwa niwe hai, Nikuonyeshe kwamba Mungu atoke kijijini kwenu.
Kwa hiyo
Hata kama umenidhulumu, natakiwa nikuonyeshe kwamba Mungu sio Athumani.
Kwa hiyo ile wanasema wakati mwingine ombea adui yako aishi siku nyingi
ili utakapobarikiwa akuone. Mimi mwanzo mtu akinidhulumu sipendi hata kuumwa. Kwa sababu natakiwa kila siku I have to show up, unione nimetokea. Kwamba hata kama umenidhulumu niko gado. Sasa nikifa nitakuwa nimetuma ujumbe gani kwako? Na nikifa nitakuwa nimetuma ujumbe kwamba mimi nimekaa upande wa kushoto wa Mwenyezi Mungu. Moja kwa moja naenda motoni. Yaani wewe ndio unanifanya mimi niingie motoni. Mimi nataka nifanye wema hadi nikikuta mbinguni, ningekukuta kwenye hiyo level yangu ya pepo nimwambie Mwenyezi Mungu, kama huyu jamaa lazima akae hapa, basi mimi nishushe daraja. Sitaki kukuona. Sasa natakiwa nikusamee. Hata watu wakiitwa mbele ya haki siku hiyo, oh, sijui nani alikosea nani, mimi nisiitwe kwa sababu sitamani kukuona sura yako. Sasa kwa nini nife? Yaani wewe uende peke yako, labda ukamwomba Mwenyezi Mungu ukabidi uende peponi. Yaani mimi niende motoni, wewe uende peponi. Na kati wewe natakiwa nikukute huko. Yaani kuona unavyopelekwa mkono wa kushoto. Ukaite huko maji mpaka ukome. Sasa mimi nife. Halafu nikifa utaka Alhamisi, Ijumaa, Jumatatu unaoa.
Mapema.
Kwa nini? Wakati Mwenyezi Mungu labda kaniandikia baada ya miaka 40 nitakuwa niko level ya juu kabisa. Maybe nikaa na kuajiri, ukaja pale kuomba ajira nikakuangalia nikasema kwani hakuna panya wa kuua, mwekeni huyo auwe panya. Hamna kazi. So uone kama hiyo inaweza kaa kisasi kizuri. Yaani mimi sitaki kutokana na madhila uliyoyapata akakupa mtu mwingine madhila alafu nibebeshe mimi madhila. Sipendi. Kwa nini nibebeshe madhila? Kwani mimi nimekutuma ufikirie bila akili? Na mimi sitaki, sijui watu wanafika level gani mpaka kutaka kujinyonga. Ila sipendi watu wajinyonge kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi. Utakapojitoa uhai umesaini karatasi ya kuzimu. Watu hawajui. Si sisi tu Waislamu, hata Wakristo wakataa watu kujitoa uhai. Na wajua ukijitoa uhai umeenda mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwamba hata kama sisi hapa tukakufanyia wema, tukakutolea sadaka, tukakujengea msikiti upate sadaka, yaani ni kama vile umejijengea kasanduku kwamba ikija wema wadunda warudi. Unaona vipi wewe ukaswali raka mbili kabla ya kujinyonga, ukaswali raka mbili ukamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi amenidhulumu sana fulani bin fulani. Lakini kwa swala hii Mwenyezi Mungu nakukabidhi wewe kama kiumbe chako, amua. Halafu baada ya pale usimuongelee, usiseme, usimfikirie, kama simu yake usishike, basi ubaki kwa amani. Huoni kama hiyo itakuwa kisasi kikubwa kuliko kisasi? Na kwamba ukamwomba Mwenyezi Mungu kwamba kwa alionifanyia mimi haya madhila fulani bin fulani, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa hisani yako usinikutanishe naye dunia wala akhera, nisikutane naye. Halafu uone kazi ya Mungu sasa. Wewe kwa nini uende ukajiue? Kwa nini uwe chizi? Una habari wewe ni khalifa Mwenyezi Mungu katika dunia hii. Wewe unataka Mwenyezi Mungu khalifa wake awe chizi, ajiue? Kwani kuna mtu alitakiwa kujiua? Mtu alitakiwa kujiua ni Yusuf na hakufa. Mtu mwingine yule aliyemwezwa na samaki alitakiwa ajiue, lakini hakufa. Nataka niwaambie watu kwamba Mwenyezi Mungu hakuletei suluhisho, anakuletea njia
ya kulifikia suluhisho.
Suluhisho. Mfano mzuri ni Musa. Wakati anatoroka na Waisraeli, Mwenyezi Mungu hakukausha bahari, alipasua bahari ili Musa apite. Wakati wale Firauni anatuma wachawi wake, akatoa na nyoka, akatoa na viuchawi uchawi vyake, Mwenyezi Mungu alimpa Musa nyoka. Hakuteketeza uchawi, alimpa Musa nyoka. Na kati Ibrahimu anataka kuwashwa moto, Mwenyezi Mungu hakuzima moto, alimpeleka Ibrahimu baridi. Na sijui wakati safina yajengwa, Mwenyezi Mungu hakusema kwamba oh sijui nini sijui, alimpa akili atengeneze chombo. Sasa wewe wataka mimi nikupe? Mimi sinakupa njia, mimi sikupi suluhisho, kwa sababu hiyo sikujengi. Mimi natakiwa katika njia nayokupa ikujenge.
Ili hata kama nikawa mimi sipatikani, huyo mumeo hapatikani, sijui wewe kama mama upatikani, mwanao amepata tatizo, atumie zile njia ulizompa aweze kufikia suluhisho. Hata Yesu wakati anamtibu yule mwanamke aliyekuwa amepata siku zake kwa siku nyingi sana, hakumwambia kun fayakun, alimwambia shika nguo yangu. Alishika ile nguo. Sasa yani katika hizi fikra hizi za kiuponyaji au fikra za kuendea maisha, usitake watu wakupe masuluhisho, watu wakupe njia, ili hata watakapokuwa hawapatikani katika simu, wamehama katika ule mji, wewe wajua njia, sio wajua suluhisho.
Madam, nikushukuru sana, muda wetu umeshatutupa mkono. Shukrani sana kwa Madam Leila Abubakar kwa zawadi nzuri kabisa ambayo ametuandalia kwa siku hii ya leo. Shukrani sana.